Just calling you on to join us on KTN News tomorrow for the same. Thank you very much, Dennis Aseto. Also lined up after this very bulletin is a very key conversation on matters health right in Bungoma County. But still on matters politics, the third round of UDA grassroots elections is underway in the five counties of Nairobi, Narok, West Pokot, Busia and Homa Bay, with delegates elected at ward levels voting in constituency party officials. This coming at a time when there is a lot of misunderstanding among party officials over the elections in parts of the counties. For instance, UDA Secretary General Cleophas Malala postponed elections in parts of West Pokot County, while the National Elections Board maintained the elections will go on as planned.
I think, I mean, politics is many in various shades and colors. There's positive politics and there's negative, retrogressive politics. What the General Secretary was talking about was retrogressive politics, which is even not allowed by our own constitution.
Ambayo ya mivutano lazima iwe. Tunataka watu wavutane, watu wawe, ili tupate uongozi ambao utaweza kutetemesha ODM. Hatutaweza kutetemesha ODM kama hawataona. Wakiona mambo yananyooka, watadhani kwamba wale ambao wanachukuliwa sio watu, ni watu hivi hivi tu. Kwa hivyo mabishano, mivutano, mikutano yote ifanyike ili UDA iwe imara.
Ilikuwa ngumu kwangu kuanza kupitia ili nichaguliwe, lakini kwa sasa nilitandika kitanda na watu wote wamekuja, na saa hizi ninatarajia ya kwamba ikifika mwaka 27, 2027 itakuwa mmoja wao mwenye atashinda hiyo kiti katika wodi. Ninaamini kwa chama.
And away from politics.